Karibu sana. Siku ya leo, wacha tutizame uchambuzi wa kitabu kinachofahamika kama Rich Dad Poor Dad kilichoweza kuandikwa na Robert Kiyosaki. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Moja kati ya kitabu kilichoweza kuuza sana duniani na kujipatia umaarufu mkubwa sana ni hiki kitabu kinachofahamika kama Rich Dad Poor Dad. Ni kitabu ambacho kimezama kiundani zaidi na kuweza kuzungumzia historia ama story inayomhusu mwandishi anayefahamika kama ndugu Robert Kiyosaki, aliyekuwa akiishi huko Hawaii akiwa yeye na baba wawili. Yaani baba yake mmoja ni baba maskini ambaye ndiye baba mzazi na baba tajiri asiye baba mzazi. Mwandishi alizimika kufuata hatua za baba maskini aliyekuwa mwajiriwa mwenye elimu ya juu sana na ajira kubwa aliyoweza kuipata, lakini pia baba tajiri aliyekuwa na elimu ndogo sana lakini ni mjasiriamali. Kiyosaki aliamua kufuata hatua za baba tajiri ambaye siye baba yake mzazi. Lengo kuu la kitabu hiki ni kutoa ushauri na elimu ya kiuchumi ambao Kiyosaki aliipata kutoka kwa baba tajiri. Kiyosaki ni mtoto wa baba maskini katika kitabu hicho, kitabu ambacho kina mashiko sana ukiweza kukisoma, ambapo Kiyosaki alijifunza masomo mawili. Somo la kwanza ni kutoka kwa baba tajiri, ambapo anawafananisha na kuweza kuwatofautisha baba hawa kwa kuangalia ufanyaji kazi wao kwa bidii, kuelimika, kuwekeza na namna ya kutafuta pesa katika maisha yao ya kila siku. Somo la uchumi na maarifa ya fedha ni muhimu zaidi kwake kuliko masomo mengine katika maisha ya wawili hawa, yaani baba maskini ambaye ni baba mzazi na baba tajiri asiye baba mzazi. Somo la uchumi na maarifa ya fedha ni muhimu zaidi kwake kuliko masomo mengine yote katika maisha ya watu hawa wawili, yaani baba maskini ambaye ndiye baba yake mzazi na baba tajiri asiye baba yake mzazi. Sasa katika hayo yote tuliyoweza kuyaangalia ikiwa ni mwanzo tu, lakini katika kitabu hichi kina sura nyingi, ambapo sura ya kwanza anaanza na hadithi yake yeye pamoja na rafiki yake anayefahamika kama Mike, iliyoanza mwaka 1950 huko Hawaii, wakati wakiwa wanafanya kazi kwa baba yake Mike wakiwa na miaka 9 tu. Waliajiliwa na baba yake Mike ambaye aliwapa mishahara midogo sana. Hali hii haikuweza kuwafurahisha kabisa, lakini huyu tajiri aliwajibu kuwa wanafanya kazi ambayo sio sahihi kwao. Baba huyu alikuwa anawafundisha kuhusu uchumi na fedha. Baada ya kuweza kumaliza kazi, walikuwa wanafanya kazi katika store ya grocery ya huyu baba tajiri kwa masaa 3 kwa siku na kulipwa senti 10 kila saa. Sasa baada ya wiki moja, huyu Robert Kiyosaki aliweza kuchoshwa na tabia ya kunyonywa na baba yake Mike, akaamua kudai mshahara zaidi. Katika kikao chake na bosi wake, aliwaomba radhi kwa kutowalipa mshahara wa kutosha, lakini baadaye alisitisha kuwalipa mshahara na kuambia wafanye kazi bila malipo. Aliwauliza swali moja kuwa je, wanataka kuongezewa mshahara au wapewe maarifa ya fedha? Wote wakachagua maarifa ya fedha, somo la maadili na sio mshahara mkubwa. Katika masomo yake, baba tajiri alipinga sana kufanya kazi ya mtu, akisema unatumia muda mwingi sana kufanya kazi ya mtu na kupata pesa kidogo sana, wakati mwajiriwa wako anakusanya pesa nyingi sana kupitia wewe. Baba maskini aliamini kuwa mahitaji ya mtu ni jukumu la serikali au mwajiri, wakati baba tajiri alijenga imani katika kujitegemea na kujisimamia yeye mwenyewe. Somo hili ndiyo ikawa bora kwao kuliko masomo yote ambayo waliweza kupewa na huyu baba tajiri. Sasa Robert Kiyosaki anaendelea katika kitabu chake hicho. Katika sura ya pili anazungumzia matajiri hawafanyi kazi kutafuta pesa, ambapo katika sura hii anapinga usemi usemao kwamba maisha yanamfundisha mtu, bali anaamini kuwa maisha magumu yanakusukuma kufikia mafanikio yako. Hapa anamaanisha unapopitia mambo magumu unakuwa na uwezo wa kufikiri ufanye nini kuondokana na hali hiyo. Mwandishi anasema maskini wengi ni wale wenye maisha ya kati, wanafanya kazi ili wapate pesa. Matajiri wanafanya kazi Ili kuongeza uwekezaji. Maskini wanaziona fursa na wanaziacha zinapotea, wakati matajiri wanaziona fursa na kuweza kuzibadili kuwa dhahabu. Tafuta fursa kwa namna yoyote ile, hata kwa kufanya kazi bila kulipwa. Maskini hawazioni fursa kwa sababu wametingwa kutafuta pesa na usalama wa maisha yao, hawaamini katika fursa. Ambapo katika sura hii ya pili anahitimisha kwa kusema, maskini na wenye uchumi wa kati wanafanya kazi ili kupata pesa, lakini matajiri pesa zinawafanyia kazi zao. Kwa leo naomba tuzitizame sura hizi mbili, sura ya kwanza pamoja na sura ya pili. Panapo majaliwa tutaendelea na sura ya tatu, ambapo Robert Kiyosaki ama mwandishi huyu anazungumzia kwa nini kufundisha elimu ya uchumi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media na huu ni uchambuzi wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad kilichoweza kuandikwa na Robert Kiyosaki. Karibu sana, panapo majaliwa tutaendelea hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star Media, tutaendelea katika sehemu ya tatu. Bye bye.